Much. Chill down. Thank you. Kwa wale wageni wa heshima walimekuja hapa, waheshimiwa, sitataja majina yenu yote, but I will recognize our host, Honorable Ole Kenta, ambaye nilikuwa naye bunge miaka 10 iliyopita. Alafu vile tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu ya candidate wetu ambaye ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kabla hatujasema mambo, na leo tuna mambo ya kusema. Na mimi nataka mumwambie William Ruto aweke video yangu saa hii nikishaongea. Kabla hatujaenda, ningependa kuwajulisha wageni ambao wako hapa ambao hawatasema kitu. Mheshimiwa Professor Sam Ongeri amefika hapa. Karibu mzee. Aye, omwana ulia Janganya, come here. Eric Janganya, one of the very young politicians in Nairobi.
J Mambo.
Utasema, Your Excellencies, I think I'll make my remarks. Mtanikubalia niongee kidogo kwa Kiswahili alafu tena nitamwambia Mheshimiwa Rais kwa Kiingereza. Kwanza ningependa kusema Mheshimiwa Fred, asante mzee Ole Kenta ndiye amekuwa mimi niko kwa ODM lakini ODM na ODM ya Sifuna ni ODM ile ambayo iko na Matiang'i, iko na Wamunyoro, iko na Gen Z, na kwa hivyo sasa hiyo kitu si imeingia. Jambo la pili, Your Excellency President William Ruto, I have never seen a man who complains about an William Ruto anasema ati sijui Matiang'i ni mkubwa, sijui anakula chakula gani. Your Excellency President William Ruto, look at yourself in the mirror, the way you look. Were you looking like that 2 years ago? Was he looking like that 2 years ago? Sijui amekuwa akikula nini. Number 2, kuna jambo ningependa kusema hapa kwa Maa community. Historically, and I want to make this request. Shh. I say, boss, I am trying to raise your issues so that you don't look the way you look. So sometimes just what God gave you intelligence, use it just a little and wisdom. Tunasema hivi, shida za Wamasai ndio shida ziko Kisii. Shida za Wamasai ndio shida ziko Kisumu. Shida za Wamasai ndio shida ziko Samburu. Mheshimiwa Matiang'i, ukiwa president ya Kenya, tafadhali waheshimu hawa watu kutoka Maa community. Ile mashamba yote ambayo Ruto na marafiki wake wameiba, urudishe hiyo mashamba kwa jamii ya community ya Masai. Ile vitu zote William Ruto ameuza, anataka kuuza port ya Mombasa. SHA, kampuni zake ndizo zinaiba pesa kutoka kwa SHA. That is why SHA can never work. 146 billion iliibiwa last year na hakuna mtu alisema kitu. Pesa inakuja kwa wanafunzi wa university capitation, wanachukua yote. Ukiangalia our country is going the wrong direction. Mheshimiwa Ruto, hatukuchukii. We don't hate you. We just think you are an inept, unable leader who's tribalistic in nature and basically you are crazy about money.
Huyo mzee anaiba kila kitu, mashamba ya Murumbi, mashamba ya Narok. Ukienda kule Kitale amechukua shamba za ADC, anachukua NTSA, a national parastatal, anaweka familia yake hapo, ndio wanatoa bilioni 57. So tungependa kusema hivi, Your Excellency President Matiang'i, I'm finishing and I'm going to say this, sir. Please, when you become president, hata kama mimi nikiiba, funga. I tell you, the problem with Kenya is because everybody is stealing everything that is owned by poor people. And you think the poor people have nothing they can do. They will try and elect Matiang'i. If you steal the votes, they will come themselves to look for you. They will come. Because we are sick and tired of having a country where we do not care about our poor, we don't care about our most vulnerable, we don't care about people with disability, we don't care about school fees for children who are supposed to get bursaries. All your leaders at the national government, look at what was in the paper today. Wanaiba pesa ya bursary, wanachukua pesa wanaweka mfukoni. And my suggestion would be, Your Excellency, if you become president, and I know you are going to become president, I hope that you will change our country. Finally, stick together with the team of the opposition leaders. Stick together with Sifuna. Stick together with Babu Owino. Stick together with Wamunyoro. Stick together with Kalonzo. Stick together with Justin Muturi. And after that, sir, you can also stick together with me. Thank you so much and God bless you. Harambee! Ah, bado, bado. Harambee! Harambee! God bless you. Nitamuita Mheshimiwa Barongo ambaye ni mbunge kutoka Bomachoge, a very young, upcoming and very good.